Kuna misemo mingi kuhusu huu mji wa Nairobi. Wengine watakwambia huu ni mji wa wajanja, ni shamba la mawe. Kwa yote itategemea ujanja wako utakufikisha wapi, ama hilo shamba umeenda utapata dhahabu ama utapata almasi. Kumbuka hiki ni kipindi cha Kazi Yangu, ukiwa nami nahodha wako Nyabuto Henry. Kila ambacho utafanya cha busara ni kwenda pale YouTube, tafuta Henry TV, hakikisha kwamba umesubscribe ili uweze ukajua mengi. Hii leo tunamwangalia bwana mmoja ambaye anajituma kwa njia moja ama nyingine. Usikose. Siku zote katika ndani ya kipindi cha Kazi Yangu huwa tunakuahidi, na uzuri wa ahadi ni kuhakikisha kwamba umetimiza. Hii leo tuko na bwana mmoja hapa ambaye yuko katika ofisi yake vile mnavyoona, ya kuhakikisha kila kitu kiko shwari. Je, anaitwa nani? Hebu kwanza tulijue hilo swali.
Wananiita Edwin Kagia.
Bwana Edwin, hapa naona una mali ya kuhakikisha mwili uko sawa, hasa miguu. Je, unaweza ukatuambia ni ya wamama peke yake ama ni ya wazee peke yake?
Kuna naona kama hii inaweza valiwa na hii, hizi socks ni unisex. Kuna kama hii inaweza valiwa na msichana ama ivaliwe hadi na kijana, na kuna hizi refu za wazee sasa, na kuna bado wasichana wenye wana prefer hizi. So like na kuna hizi naona kama hii kidogo hivi, hii ni ya ladies, na kuna hii refu ambaye wanawake huwa wana hii men like this one, na kuna wasichana wanapenda hii, na ni for different colors. Yeah, so kuna hadi za watoto. Naona kama hii ni ya mtoto mchanga wa miezi kama 2 hivi, hiyo anaweza vaa. Tuseme mtoto mkubwa mkubwa kidogo kutoka miaka 5 anaweza pata yake kama hii. So tuna za kila aina, wakuwa na mguu kubwa kidogo, mguu size yake, mguu kubwa juu unajua hatujabarikiwa, tumebarikiwa tofauti na miguu. Kila socks iko, tuna kila aina.
Na tukiwa hapa kwa upande wa hizi socks, kwa mfano kuna hizi ambazo naona ni kidogo sana, sijua zinafuata mguu ama inaangalia kiatu. Hebu tueleze, mbona tuna size tofauti na ni watu wakubwa na watoto?
Katika socks unapata kila mtu ana mguu kidogo kubwa. Kama hii wanawake hupenda hii, yani wenye doll shoes, yani wenye wako na doll shoes, manake anaweza vaa kamawe iwe imeingia kwa kiatu. Saa wengi hupenda kama hii kuhakikisha ya kwamba hakuna mawe yenye inaweza ingia, ana make sure ako poa. Na pia bila socks huwa mtu kuna ile mnuko yenye inatoka, yani harufu, kusweat. So watu wengi huprefer asubuhi. Sasa hizi huwa zinanunuliwa asubuhi sana, wanawake ndio huwa wanapenda kama hizi, ndio huwa wananunua kama hizi, ama ndio wanapenda kununua kama hizi juu wanaonanga ikuwa poa kabisa. Tena katika wazo kama hii, ukijaribu kuangalia hii ni different na hii. Hii size inapendwa na watu wenye wako na mguu kubwa. Kuna wenye wanatakanga kiatu maybe haitatokea, yenye haitatokea, ya kuna kuanga hivyo. Kuna wenye wanaenda kucheza mpira, wazee wa ofisi, watu wa official wanapenda kama hii. Juu ni mingi.
Na tukiwa hapa, sababu hii ndio ofisi yako, kila ambacho hujatuelezea pia, hizi bidhaa zako huwa unazitoa wapi ama huwa unaletewa hapa mahali ambapo upo?
Bidhaa hizi mimi huziendea Kamukunji ama Eastleigh, huko ndio huwa tunaendea mzigo. Tukishaendea tunakuja tunazipanga. Unaona hata mwenzangu amezitoanisha moja moja. Na kama hii ambayo hii ni ya mtoto.
Sasa pale ukiwa Eastleigh, sababu hapa ni mji katikati, hakuna mtu ambaye anaishi hapa mji katikati. Wewe unatoka kwa nyumba ukielekea pale Eastleigh ndio ukuje kwa ofisi yako, ama mikakati yako inakuwaje kwa siku, na unatoka maeneo yapi hapa Nairobi?
Mi natoka Pipeline. Mikakati yangu nikikuja nikiuza mpaka jioni kitu saa 3, napiganga hesabu naona hizi zimepungua, hizi zimepungua, nasema nikiamkia nitaenda ninunue mzigo ya kuongezea kazi.
Kwa hivyo kazi umetuambia unafunga saa 3, na kufungua unafungua saa ngapi, na unafungua siku gani hadi gani, na ile siku ambayo ufungui wewe unajishughulisha na nini?
Kupumzika tu.
Bado mimi ni msanii, bado mimi ni msanii, naweza huwa naiga sauti za wanasiasa ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto. Huwa saa 12 ama nikichelewa sana saa 12:30. Mi hukuja kazi mpaka Saturday, Sunday napumzika. Naenda kanisa, naweza enda kanisa tena nitokee nikuje, wacha nikuje niuzauze, tusitese wananchi. Juu kuna wananchi wengi ambaye huwa hawatokangi na socks nyumbani. Wengi wanakujanga hivyo. Najua hata mwanaume huwa anasahau sana. Saa wanasahau sana, wanakuja wanatupromote.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka hiki ni kipindi cha Kazi Yangu ukiwa nami nahodha wako Nyabuto Henry. Hii leo katika kipindi chetu cha Kazi Yangu tunapiga gumzo na Bwana Edwin ambaye anauza bidhaa hapa ambazo ni socks, na amekueleza kwamba akiwa hapa Nairobi anatoka mtaa wa Pipeline akichukua hizi bidhaa kutoka pale Eastleigh. Kumbuka hiki ni kipindi cha kuhakikisha kwamba tunahamasisha jamii kwa njia moja ama nyingine. Kila ambacho pia utafanya kizuri sana, enda pale YouTube, tafuta Henry TV, weza kusubscribe na pia wacha ujumbe pale ama comment. Na tukirudi kwake Edwin, ametuambia ana kofia mingi, mbali na kuwa mwanabiashara, yeye ni mcheshi pia. Sasa ucheshi wako huu unafanya wakati gani sasa? Sababu tunaona kwamba una shughuli sana huku kuanzia saa 12 mpaka saa 3.
Ucheshi wangu mimi huufanyia tu hapa kiburudani. Kuna wale watu ambayo wanasema tuongeleshe kama rais, wanataka kusikia rais. Kuna wengine wanasema tungetaka kusikia sauti ya Riggy G ambaye ni naibu rais.
Bwana Edwin, tunajua kwa kila kazi yote ama biashara yote kuna ile changamoto ambayo inakuwa pale. Kwa hii biashara yako, changamoto yako kubwa ni gani?
Changamoto kubwa ni kushikwa na maaskari kanjo, lakini tulienda hivi tukazoeana na hao. Ile wakati kunaye unawapa, ile wakati hakuna wanakubali. Sasa wanatujua, wametuzoea, tunawaambianga venye maisha iko.
Na pia kuna mtu ambaye anatazama hiki kipindi akiwa pale mahali alipo na anasema ya kwamba hamna kazi siku hizi, maisha yamekuwa magumu, hamna kazi, kwa hivyo hakuna hata haja ya kujituma. Ushauri wako ni upi kwa huyo mtu?
Ningetaka kusema kwa kila kazi ni kuipenda. Wengi wanachukia hizi kazi zetu juu wanaona maybe yeye alisoma, anaona kaa si kazi ya maana. Lakini ningetaka kusema kila mtu anastahili kujituma. Unaweza chukua 200 yako uanze kuuzia watu tropical sweets, na huwezi enda nyumbani hivyo, hauwezi fungiwa nyumba. Unajaribu tu. Kila usiaichukia kazi, upende kazi. Nataka nikupanguzia watu viatu na jioni unapata riziki yako.
Mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani, naamini umepata ujumbe. Jitume kwa lolote, kile kidogo ama kikubwa ambacho unacho, ekeza na jitume. Huo ndio ujumbe ambao umepewa na Bwana Edwin. Kumbuka hiki ni kipindi cha Kazi Yangu, na itakuwa vizuri sana wakati utaenda pale YouTube, tafuta Henry TV, hakikisha umesubscribe na pia umeweza kuacha ujumbe pale ama umecomment. Na mambo ambayo tunaangazia ni ya kubadilisha jamii kwa njia moja ama nyingine. Ndio maana tunaleta hiki kipindi kwa lugha ya Mwafrika, lugha ambayo ni ya Kiswahili. Kumbuka nimekuwa ni mimi nahodha wako Nyabuto Henry, kipindi kikiwa ni Kazi Yangu.
Mimi I'm the President of Republic of Kenya, na mimi na ndugu yangu Riggy G, Rigathi Gachagua. Sisi tunaambia wananchi wachape kazi, hakuna maneno ya kulegea. Asanteni sana.